Mkulima wa kawaida hawezi kupanda shamba lake alafu akaenda akawasha moto mwenyewe. Barabara zenu wa Tanzania hizi.
Mtu.
Na mwingine atasema mimi nimelipa lini?
Lakini kumbe yule mtu wakati anakuja
Ukinunua shati
kwenye mlango hapa ndio ilikuwa uhai wake unafikia, wakakuta taarifa.
kuna sehemu umepeleka kujenga barabara.
Sasa yule dereva amemshtaki, baadaye ushahidi unakuja sasa alikufa kifo kwa sababu dereva.
Hata ukinunua shati la mtoto wako mchanga kuna sehemu umepeleka ikajenge zahanati.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu na shukrani nyingi, ya kwangu ilikuwa ni matatu.
Hii
Niombe uturuhusu hata wiki wenzangu tukiweza kwa la mtu mmoja tu, tukimaliza
ya kuharibu kwa haraka haraka na timu itakapokamilisha itabaini na maeneo mengine mengi. Kwa haraka haraka kuchoma ofisi za serikali ambazo si nyumba za serikali.
usizidi wazungumzaji watatu. Nitataja pande zote, alafu nitataja jinsia.
Hizi ni ofisi ya kuhudumia mtu mwenye kero, mtu mmoja mmoja.
Jinsi
756. Vituo vya mabasi yaendayo haraka 27 vituo.
nimeambiwa
Huku ukijua maisha ya Mtanzania mwana Dar es Salaam ni kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Ya kuruhusu kampuni za wazawa kupata miradi mikubwa, alafu wageni wakaomba subcontract, ni ukombozi tosha.
Hakuna Mtanzania ambaye yeye ameshajilimbikiziaga tu kwamba anaweza akakaa mwaka mzima.
Tufuatilia takwimu za serikali
Maisha ya Mtanzania ni ya kutoka eneo moja aende eneo lingine.
2034
Haya si maisha ya serikali, ni maisha ya Mtanzania.
Ina maana hizo basi kama Watanzania hata tukibakiza 60% tu
Economic sabotage. Unachoma kituo cha Dawasco
hizi pesa tutaanza kuziona mtaani.
kinachowapa maji safi na salama.
Sababu kwenda tunajua kuhamasisha.
Unataka waishije hawa watu? Hii si serikali, si serikali.
Tuliona ile Rover na nini, sasa uhamasishe na ingawa hii wizara iko kule, lakini wizara ya habari unasema mnahamasisha vijana waingie
Hawa watu waishije? Mabasi 6, nyumba binafsi 273, vituo vya polisi 159, vituo binafsi vya mafuta 672.
vizuri sana. Sasa kumaliza, maana usimtaje shetani ukaingia kanisani bila kumtaja Yesu
Vituo vya mafuta hivi, mafuta haya si kwa ajili ya mwenye,
au watu watashangaa msikitini utakuwa mtaje. Sasa ukikutana na waandishi wa habari usipomtaja
ni nishati ya usafiri, mmoja atoke hapa aende pale.
wenzetu watatubadilisha
Hii si ya mwenye kituo.
kukalili na kutuweka kwenye Nitaomba
Hii si ya kusafirisha serikali.
chache, lakini niombe na mimi nianze na swali moja mawili hivi ambayo yanasumbua sana huko mtaani.
Hata aliye mgonjwa anahitaji usafiri, atoke mahali aende mahali fulani. Hii si afya ya serikali, ya mtu mmoja mmoja, ya Mtanzania mtu mmoja.
Vijana, jambo kubwa
Magari ya watu binafsi 1642.
na watu kuuawa miili yao isipopatikana na binafsi, sababu ukiangalia nchini zaidi ya milioni 20 zetu wakiwemo vijana, lakini walioajiriwa serikalini au ni watu 700,000 hivi.
1642. Hawa ni watu binafsi. Haujui dini yake, haujui uumini wake wa chama cha
Kwa hiyo na watu milioni 20.
1642. It's an economic sabotage.
Yaani wakati mwingine unaweza ukasafiri kufika kituo cha polisi
Watanzania hawa wote hawa, awe ana duka lake, ana gari yake, ana kitu, ni watu wanajikusanya sana kufanya haya mambo.
swali moja mawili kwa nini kwa nini tumefika hapa kama nchi?
Anajikusanya sana. Hata ninyi hapa hamjanunua magari kwa ziada, nyinyi mmejikusanya sana, mmejinyima.
Kama nchi watu
Ndio maisha ya Mtanzania, ndio maisha ya Watanzania walio wengi,
na watu kuuawa miili yao isipatikane.
wanajikusanya.
Yaani kwa mfano unakuta mtu anakwenda polisi, maelezo anayoyatoa baadaye
Pikipiki binafsi 2268,
hajawahi kufika, wakati jana yake wameleta chakula, akikapokelewa kwa hiyo serikali gani
magari ya serikali, zingine ambulance, mengine magari ya afya
watu wataendelea
976.
na Watanzania watakuwa na amani ya kumwona polisi amkimbilie
Na hizi ni takwimu za mwanzo tu, bado watu wana compile takwimu. This is purely an economic sabotage.
Sababu askari polisi ndio walioingiza njia.
Umechoma vituo vya mwendo kasi, unataka ukachome stendi ya Magufuli, unataka
Sisi hapa
Vijana kuingizwa barabarani kudai haki.
ukawashe Kinyerezi ambako ndo inatoa nishati ya nchi nzima, unataka ukawashe mafuta.
Tunataka kujua haki gani?
This is purely an economic sabotage.
hii sura ili kuhakikisha jeshi la polisi
Hii si mali ya serikali, si mali ya mtu binafsi, hii si mali ya kiongozi wa serikali.
wakashughulikiwa. La pili, uchaguzi. Hii ni sehemu ambayo imeleta machafuko makubwa sana.
It is purely an sabotage.
Chadema, kwa sababu hii ni nchi ya Watanzania, umesema ni nchi yetu yote, walikuwa wanasema no reforms no elections,
Wengine wakawa wanaongelea na reli, wengine wakawa wanaongelea na mali kubwa kubwa, rasilimali kubwa kubwa za Tanzania.
lakini kwa upande pia inasemekana hata baadhi ya reforms zilizofanyika
Hii si siasa.
Mareli. Si siasa. Hii sio siasa.
Kwa mfano, mkurugenzi kutosimamia uchaguzi, mgombea binafsi kugombea na bila kupingwa, kuunda tume huru ya taifa ya uchaguzi,
Tanzania, mali hii ni yenu na nchi hii ni yenu. Inakasirisha na inaleta ghadhabu sana pale unaposikia na wanaofanya hivi wanatumia Kiswahili waonekane ni Watanzania, lakini hawapo hata Tanzania.
kuunda sheria mpya ya uchaguzi, wagombea mbalimbali. Sasa kama serikali ni kweli hamjawahi kufanya reforms na ndio maana hamshiriki uchaguzi.
Kule wanakoishi na walikohifadhiwa na nani wengine walishapata na uraia, wanakuambia wewe choma hospitali, wao hospitali walipo na watoto wao ni pua na mdomo.
Mwisho, kuna debate inayozunguka sana kwamba katika maandamano, umesema sio maandamano. Kwa kweli ukiangalia uharibifu maandamano unakuwa na pango lako, unahakikisha ufike sehemu unapokelewa.
Wanakuambia choma barabara na reli, wao kule kwao hata kizibo cha maji hakiruhusiwi kutoka kwenye barabara. Ndizo barabara na magari yao,
Sasa haya maandamano ambayo vituo 600 plus vinachomwa, magari, pikipiki, yamebadilika jina na position ya kutoka kwenye pengine kwenda kwenye kitu kingine ambacho sijakifahamu.
ndio maisha yao. Tanzania tuamke. Ndio tuna mambo yetu, ndio hapa na pale, hapa na hiki, mtu anaweza akawa na grievances zake, lakini tusitumike kuchoma nchi yetu.
Lakini kuna debate kwamba ni watu wangapi wamefariki. Maana Al Jazeera wanatuambia 700,
Hiyo isitumike kuchoma nchi yetu. Hatuna nchi nyingine.
kuna taasisi nyingine zinasema watu 10,000, wengine wanasema 10. Kwa hiyo sasa hiyo kuna perspective, iwapo kuna takwimu za watu wangapi waliouawa au waliokufa.
Na ukitaka kujua ni economic sabotage, kwamba huku kwingine imetafutiwa sababu, ukitaka kujua ni economic sabotage.
Wakati mwingine Shaba aliwahi kutoa postmortem kwamba mtu alishtakiwa kwa kumgonga mtu, lakini kumbe yule mtu wakati anapiga breki kama kulango hapa ndio ilikuwa uhai wake unafikia ukomo, akakolapse akaanguka.
Lina shahidi anasema na watalii wasiende Tanzania. Watalii si mali ya serikali. Mtalii akienda Arusha, si taxi driver wa Arusha anambeba, tour guide mtoto wa Kitanzania anawasindikiza.
Sasa yule dereva wamemshtaki, lakini kipimo cha asili kwa sababu muda wake ulikuwa.
Mlima karoti wa Ngare na Nyuki anauza karoti yake.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu na shukrani nyingi, hayo ya kwangu yalikuwa ni matatu.
Hii si
Niombe uturuhusu mada mengine mwenzangu, tuulize kwa raundi moja tu, ukimaliza.
fedha inayopatikana ndio inapeleka mtoto wa Kitanzania elimu bila ada. Fedha ya kutoka